Naitwa Apostle Johannes John na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba epuka haya 13 kama unataka utajiri. Epuka haya 13 kama unataka utajiri. Watu wengi hapa duniani tunataka utajiri, tunataka kufanikiwa, tunataka kuwa nyota, tunataka kuwa watu wakuu na kuacha historia ya kudumu hapa duniani, lakini hatujui ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia ili tutimize lile lengo kubwa la ule utajiri tunaohitaji hapa duniani. Leo nataka nikupe mambo haya, ukiyazingatia, ukiyafanyia kazi, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Cha kwanza, epuka lawama. Usiwe ni mtu wa kulaumu watu. Watu wengi hapa duniani huwa tunafanya kazi ya kuwalaumu watu wengi kwa sababu ya kutofanikiwa kwetu. Watu wengi tupo tayari kuwalaumu wazazi, tupo tayari kuwalaumu ndugu, tupo tayari kuwalaumu jamaa, tupo tayari kuwalaumu marafiki kwa sababu ya kutofanikiwa kwetu. Hapana, ukizaliwa maskini linaweza liwe ni kosa la wazazi, lakini ukifa maskini ni kosa lako. Lakini kitu cha pili, kujuta kwa yote. Acha kujuta duniani hapa. Yoyote yaliyotokea, hasara ulizopata, machangamoto ulizopitia, vikwazo ulivyopitia, visiwe ni kikwazo cha kukufanya wewe usije kufanikiwa hapa duniani. Yote yaliyotokea yafukie, jifunze, songa mbele. Lakini kitu cha tatu, woga. Kwa nini una hofu hapa duniani? Hivi woga utaenda nao kaburini? Sababu baada ya research, kuna mtaalamu mmoja na mwandishi na pasta mkubwa anaitwa Myles Munroe aliwahi kusema hivi kwamba utajiri namba 1 duniani upo kwenye makaburi, kwa sababu kuna watu wengi walizikwa na vipawa vyao. Nataka nikuulize wewe, unataka ufe na kipawa chako hicho ambacho Mungu amekupa leo? Anza kukifanyia kazi. Usikubali hapa duniani kufa maskini. Usikubali woga ukuzuie usifanye biashara unayohitaji, usianzishe ile kazi unayohitaji, usifanye interview ile uliokuwa unaitaka, usitafute ile biashara uliokuwa unaifanya, au usichukue hatua ya kuanzisha mradi uliokuwa unahitaji. Ndugu yangu, woga utakuzika. Ndio maana huwa wanasema hivi kwamba woga wako ndio umaskini wako. Lakini kitu cha nne ni comfort zone. Watu wengi tunahitaji tuishi maisha ya starehe, tunahitaji kutopambana, kutojituma. Rafiki yangu, nataka nikwambie kitu cha msingi. Toka maeneo ya kujidai. Maeneo ya kujidai ni sehemu ambako unasinzia, unahisi amani. Hata kwa kukosa utajiri unaweza uhisi amani. Kwa sababu hutaki usumbuliwe, hutaki upelekeshwe, hutaki ukataliwe, hutaki uumizwe, hutaki ufeli kwenye maisha. Kwa uko tayari kuridhika kwenye umaskini. Usikubali. The comfort zone is the poverty zone. Unahitaji usisumbuke kwenye maisha, upambane ndugu yangu, jitume, pambana, tafuta kitu cha kufanya hapa duniani. Ukibaki kwenye eneo lako la kujidai, yani comfort zone, ndugu yangu, kuna raha itakayokufanya maskini milele. Lakini kitu cha tano, unawahukumu watu. Unahukumu watu, ndugu, jamaa, serikali, kwamba kwa sababu ya kutofanikiwa. Hapana, kufeli kwako kwenye maisha, wewe ndo wa kuhukumiwa. Huwezi ukalaumu, oh, nilipata rafiki, oh, kuna mtu alinishawishi ukifanya hiki basi nikafanya nikafeli. Yote hayo ni matokeo yako wewe ya kutochukua hatua ya kusoma kwanza kitu unachokihitaji ukifanya ukakielewa vizuri. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja na bilionea anaitwa Warren Buffett aliwahi kusema hivi kwamba kabla ya kuanzisha biashara, kufanya kitu chochote kwenye maisha, hakikisha unakisoma, unakielewa vizuri, hakikisha unakijua na unakifanyia kazi. Watu wengi tunaingia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au chochote kile kwa sababu ya kukurupuka. Watu tuliona walifanya wakafanikiwa na sisi tunahisi tutafanikiwa. Hapana, tafuta ujuzi, tafuta kujua kitu kile, hakika ndipo unaweza kuwa mtu mkuu na nyota hapa duniani. Lakini kitu cha sita ni visingizio. Watu wengi tunapenda kusingizia, oh, sijafanikiwa kwa sababu sijasoma. Lakini kuna matajiri wengi wakubwa hapa duniani wameacha shule. Wengi ukisema kigezo cha kusoma, mimi sikuelewi, sababu ujuzi utakaotumia hapa duniani sio ule uliojifunza shuleni. Watu wengi shuleni tuliojifunza hata mtaani hatuyatumii. Mimi nilichojifunzia hapo shuleni leo sijawahi kukitumia.
Kwa hiyo na wewe lazima ujue mafanikio yapo kwenye ujuzi ule utakao uleta kwenye maisha, sababu shuleni hautofundishwa namna ya kuuza, namna ya kumshawishi mteja, namna ya kuweza kutengeneza fursa za hapa mtaani. Kwa hiyo mtaa kuna shule yake, kuna elimu yake, fedha zina elimu yake, lakini shuleni haufundishwi hayo yote. Rafiki yangu, leo toka usingizini, unaweza kuwa mtu mkuu muda wote ukiacha visingizio. Acha kuisingizia serikali, acha kuyasingizia mashirika, acha kuwasingizia wazazi wako, acha kuwasingizia marafiki yako, rafiki yangu. Lakini kitu cha saba, unapenda sifa. Rafiki yangu, ni lini kwamba kwa kila chochote unachokifanya unahitaji usifiwe, kwa lolote unalotaka kulianzisha mpaka watu wa approve. Rafiki yangu, una nguvu ya kufanya kitu hata kama watu wasipokusapoti. Wewe unajua unataka nini hapa duniani. Kumbuka interview ya kuishi hapa duniani wewe unajua na Mungu wako. Kila mwanadamu ana cycle na tumepewa muda sawa, tusipoutumia tutakuja kujuta. Muda uliopewa huwezi ukajua, masaa yanakwenda, muda unasogea, hujafanya kitu. Ulitaka kuanzisha biashara, kuanzisha kazi, kuanzisha huduma, lakini mpaka leo una tabia ya kugairisha mambo. Ni lini utaanza rafiki yangu? Maana umri unakwenda, muda unasogea na fursa zinafunga. Rafiki yangu, anza haraka sana, anza haraka sana. Lakini kitu cha nane, unajihesabia haki. Unahisi oh, mimi ndo wewe bana, mimi nina haki ya kufanya. Hapana, jifunze kujifunza. Kuwa tayari unapokosea, uwe tayari kujirekebisha, uwe tayari kuchukua maarifa na kuwa tayari kukosolewa. Lakini tukijifanya wenye haki, tunajua yote, hatujui chochote. Mtu yeyote anayejifanya anajua kila kitu hajui chochote, ila yule asiyejua ana possibility kubwa ya kupata knowledge na kuwa mtu mkuu. Kuna watu wengi huwa wananiuliza, hivi wewe unafundisha utajiri, wewe ni tajiri, wewe ni bilionea? Ndugu yangu, hayo yote inawezekana. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja, unaweza kuwa mtu yoyote, muda wowote, saa yoyote, issue ni maamuzi tu. Lakini kitu cha tisa, wivu. Wivu, una wivu kwa watu waliofanikiwa, matajiri, watu wanaopanda. Uko tayari kutengeneza uadui na matajiri au watu ambao wanafanikiwa. Ndugu yangu, jifunze kwa watu waliofanikiwa, lakini pia jifunze kwa watu waliofeli. Usije ukarudia tatizo la watu waliofeli, lakini jifunze watu waliofanikiwa ni kitu gani kimewafanikisha. Kumbuka mfano, chukulie mfano, Samson alifeli kwa sababu ya kupenda wanawake, akaja akafa kabla ya wakati wake. Lakini Yusufu alifaulu kwa sababu aliweza kukinzana na kuishinda tabia ya uzinzi na kuja kuwa mtu mkuu na waziri. Wewe una tabia gani ambayo inakufelisha? Na vitu gani ambavyo unavifanya kwenye maisha mpaka leo vimekuwa ni kizungumkuti kwenye maisha? Anza kuvichomoa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha 10, fake. You are living a fake life. Huna kitu lakini you are pretending that I'm rich. Unaanza kuvaa nguo, suti kali za mabilioni ya pesa, kuendesha gari kali, au uko tayari muda mwingine kukopa, yani kuazima kitu fulani ili watu wakuone. Ndugu yangu, don't fake life. Tajiri namba 1 duniani, Warren Buffett, ambaye aliwahi kuwa tajiri, yeye anatumia gari lile lile na nyumba yake ya kuishi ni ile ile. Kumbuka, maskini wanatumia pesa nyingi kununua vitu ambavyo haviingizi pesa, tunasema ni liabilities. Lakini matajiri wanatumia pesa zao kununua vitu vya kuingizia pesa, labda wanaanzisha biashara, labda wanainvesti. Sasa jiulize wewe, pesa yako unaitumika kwenye kununua vitu gani? Ukiwa unaweka kwenye pesa vitu ambavyo eti nionekane na TV nchi ngapi nina ndio maana wafanyakazi wengi ni maskini, sababu pesa zao zote zinaishia kwenye liabilities, wakionyesha mtaani kwamba ni matajiri, kumbe wanakuja kuishia kublock na kuwa maskini, mwishowe kuugua magonjwa yasiyoweza kutibika. Chunguza rafiki yangu. Lakini kitu cha 11 ni aibu. Ukiwa na aibu ndugu yangu hapa duniani utafanikiwa lini? Unashindwa kuwashawishi watu wanunue, unashindwa kuongea mbele za watu. Mimi hichi kitu nilijifunza kipindi kile naingia chuo tu, sababu sikuwa na uwezo, wakaniambia siwezi nikakulipia ada, ikabidi ni master ujuzi wa kuanza kuuza Kuuza kwa lazima, nilikuwa naogopa na sweat. Hayo yote huwa yanatokea kwa mtu yeyote anapokuwa anaanza, sababu usije ukasema kwamba utaanza kusimama mbele za watu hivi hivi. Hapana. Kuna wakati utasweti, kuna wakati utanena maneno hayatoki, kuna wakati moyo utaenda mbio. Hayo yote ni mambo ya kawaida, lakini ili ufanikiwe hapa duniani kwa ulimwengu tulionao, jifunze how to speak, how to have a skills of public speaking. Unaweza kuongea mbele za watu, watu wangapi? Jifunze huo ujuzi, namna ya kuwasiliana kwa maandishi, lakini pia kwa maneno. Hayo yote ndo dakika hii na ulimwengu huu yatakupa utajiri. Jifunze namna ya kuuza, jifunze namna ya kushawishi watu, jifunze namna ya kutengeneza mahusiano na watu sahihi. Ndugu yangu, hapa duniani ndipo utaweza kufanikiwa na kuwa nyota na mtu mkubwa hapa duniani. Lakini kitu cha 12 ambacho kimekufelisha mpaka leo ni other people's opinion. Watu wanasemaje? Watu wanasemaje? Unataka kuanzisha biashara, unataka upate ushauri wa watu, unataka kuogopa hivi watu watanionaje? Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye yuko busy na maisha yako. You are busy with your own life. If you are busy with your own fear, you will die fearing. Ndio maana maandiko yanasema woga wako ndo umaskini wako. Leo jifunze kutokubali kuendeshwa na hisia za watu, maneno ya watu, fikra za watu. Unaweza wakuwa mtu yeyote muda wote, saa yoyote, na unaweza kubadili historia ya maisha yako hadi dunia ishangae. Watu ambao walikuwa ni wanyonge, wadhaifu, walipoiga ujuzi fulani fulani, leo wamekuwa nyota, watu wakuu, na wamebadili historia ya maisha yao. Wewe ni lini utaanza kumasta ujuzi mbalimbali ili uje uwe nyota na mtu mkuu hapa duniani? Zamu ni yako, usikubali kuja kufa maskini hapa duniani. Lakini 13 ni kufanya mwenyewe yote. You don't want to delegate things. You need to do everything. Watu matajiri ni wale watu ambao wako tayari kuchanachana malengo yao, lakini yale malengo na vitu ambavyo si vya msingi sana wanawapa watu wengine wanawafanyia. Kumbuka hapa duniani si kila kitu ni cha msingi na si kila kitu ni cha kukuelekeza kwenye mafanikio makubwa. Kwa utafuta kufanya kitu ambacho ni cha msingi, ni cha maana, cha kuingizia pesa nyingi, alafu vile vitu ambavyo vinahitaji watu wengine wakusaidie, sababu ili ufanikiwe hapa duniani na kuwa kiongozi na mtu atakayeweza kuendesha kampuni, biashara kubwa na kufanya mambo makubwa hapa duniani, jifunze how to delegate power na kuleverage, kuwafanya watu wakufanyie kazi ili wewe uwe nyota na ufanikiwe hapa duniani. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, kuna vitabu sasa. Kuna kitabu kinaitwa Jiwekeze Kupitia Fursa, Amka Waza Makubwa Kuwa na Bilionea. Kuna kitabu cha Nitaishi Milele. Hichi kitabu kimewasaidia watu wengi kujenga maisha ya kiroho. Kuna kingine cha Miracle Money, How to Receive Miracle Money. You need miracle money in this life of 2024 that is coming. Lakini pia tuna vitabu zaidi ya 21 vipo kwenye mfumo wa soft copy. Kwa mfano hapa kuna kitabu kimoja kinaitwa Mbinu 21 Rahisi za Kuongeza Mauzo Yako Katikati ya Mwaka. Inawezekana ni muda mwingi sana hujafanikiwa. Inawezekana ni muda mwingi sana. Kuna mbinu za kuhakikisha malengo yako yanafanikiwa haraka. Hichi hapa na chenyewe ni kitabu kizuri sana, kimesaidia. Kuna lugha 5 za mapenzi. Kuna vitabu vingi vingi vingi, mbinu 15 za kuuza chochote. Kuna wakati kwenye biashara unashangaa hujui namna ya kuuza, ndio maana mpaka leo hujafanikiwa. Huna uwezo wa kuuza ujuzi wako ulionao, huna uwezo wa kuuza cheo chako ulichonacho au kazi yako ulionayo, kuuza ujuzi wako, kuuza biashara, kuuza huduma, kuuza muda. Huwezi kuuza. Rafiki yangu, kuna vitabu vya mafanikio, kuna vitabu vya mahusiano, lakini pia kuna vitabu vya imani, hata namna ya kutafsiri ndoto zako kwenye maisha, kwa sababu ndoto huwa zina maana kuu tatu. Aidha, moja inakuonyesha Mungu amekutuma hapa kufanya nini duniani, ya pili inaweza ni baraka za Mungu, lakini cha tatu inaweza iwe ni kitu ambacho kinaonesha adui asija karibu maisha yako. Rafiki yangu, unaweza kufanikiwa na kuwa nyota na mtu mkubwa hapa duniani. Ukiamua leo unaweza. Unachotakiwa ni kutogailisha mambo, kusema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. Una idea, Una wazo zuri, umeshajidhatiti kwamba ndo kusudi kubwa la maisha yako hapa duniani. Anza kulifanyia kazi. Ndani ya muda mfupi utashangaa unaanza kuongeza jitihada, kwa sababu kama hauna kitu cha kufanyia kazi, ina maana hauna ule motisha wa ndani wa kukufanya sasa kile kitu uanze kukifanyia kazi. Usiache kuchukua vitabu vyetu kokote kule uliko. Ndani ya dakika 2 unatumiwa vitabu kirahisi. Lakini pia unahitaji ushauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia juu ya utajiri na mafanikio. Usiache. Watu wengi wamekuwa watajiri, watu wengi wamepata ndoa kirahisi, watu wengi wamekuwa kiimani, watu wengi wamezijua ndoto zao kirahisi, na hapo wewe hujachelewa bado. Maisha yako hapa duniani, usipochukua hatua leo, kuchukua ujuzi na utaalamu na maarifa, ndugu yangu, ni hatari sana miaka ijayo. Leo unaweza kutoka kwenye dimbwi la umaskini na kuwa nyota na kupata chochote hapa duniani. I love you. I'm Johannes John. I love you so much and God loves you so much. He wants you to be rich. Thank you for watching.